E bwana, unaambiwa kuna uwezekano mkubwa Clatous Chota Chama ambaye anasubiriwa sana na vipenzi, wadau, wanachama, lakini pia wapenzi mbalimbali wa soka hapa nchini kutua kwa ajili ya kuja kukiwasha kwenye NBC Premier League. Basi sasa unaambiwa kuna uwezekano akashuka na moja kati ya midfield moja hatari sana, na wenyewe ni picha ambayo unaiona hapo juu, wenyewe wanamuita Samir Nurkovic, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana. Bwana, kabla sijaendelea nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia watu wanavisubiri kwa hamu ni kutazama kwamba na kuona ni wachezaji gani ambao wamesajiliwa kwenye msimu huu wa dirisha dogo lilofunguliwa Desemba 15 mwaka jana na linalotarajia kufungwa mwezi huu hapa, tarehe 15 ama 16 hivi naweza nikasema hivyo. Sasa wengi wanasubiria kutokana na yale maneno ambayo alizungumza CEO wa Simba Barbara na kusema kwamba watafanya uamuzi mgumu kuacha wachezaji wengine kuacha kwa mkopo, na pia tushaona kina Duncan Nyoni wameweza kuondoka, Ibrahim Wajib na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa miongoni mwa surprise ambayo pia aliahidi bibie Barbara ni kwamba kuna surprise ambayo inakuja, na wengi za chini chini zinasema kwamba huenda ikawa kuna moja kati ya kiungo ambaye anaweza kutua siku moja na Clatous Chota Chama ambaye anaitwa Samir Nurkovic. Picha yake unaiona hapo juu na ni hatari sana. Lakini pia kwenye vyanzo mbalimbali vimeweza kuposti picha yake ambapo pia na mimi nikaiona nikaona sio vibaya nikushirikishe bwana. Unajua michezo ndo jadi yetu, lazima tufuatilie michezo sana. Kwa hiyo huyu hapo Samir, na huenda ikawa katua Msimbazi kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Kwa hiyo tukae sawa, na zikiwa zimesalia siku 3 kama sio 4 dirisha kufungwa, basi tutegemee makubwa sana kutoka pale Msimbazi. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi tu kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa na Facebook, Instagram, pia YouTube kwa lengo la kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho nimekuandalia. Tukutane tena kwa wasaa mwingine ili tufahamishane nini ambacho kinaendelea kunako anga za michezo za kitaifa. Bye bye.